Rais Uhuru Kenyatta amehongera huduma ya ustawi wa Nairobi kwa kazi kulingana na malengo ya siku 100 yaliyoratibiwa kuripoti maendeleo mjini na viunga vyake. Miongoni mwa majukumu ambayo waliamriwa kufanya ni usafi wa Nairobi na ustawi wa makazi na uchukuzi.
Shirika jipya lilipewa mamlaka kuongoza kaunti ya Nairobi Machi 18 kutoa huduma muhimu kwa wakazi. Majukumu aliyopokonywa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko. Siku 100 baadaye, Rais Uhuru Kenyatta ametikisa kichwa kwa furaha.
Indeed, Director General, I am gratified that the directives for the first 100 days have indeed been implemented in earnest.
Rais Kenyatta alizungumza katika jumba la Harambee alipokuwa anapokea ripoti ya siku 100 tangu uongozi wa Nairobi ubadilishwe. Mkutanoni alikuwemo seneta wa Nairobi Johnson Sakaja, naye Meja Jenerali Mohamed Badi anasema Nairobi haitakuwa vile tena.
Your Excellency, in the sector of housing and urban development, we have been working towards delivery of 4 directives within 100 days. The first one, sir, here is to work closely with relevant institutions to establish the Railway City Development Authority and identify anchor projects.
Progress has been made in the areas of implementing the Nairobi Urban Mobility Plan, effecting the non-motorized transport strategy, reviewing the development approvals process, improving solid waste management.
Mji wa Nairobi umekuwa ukikumbwa na matatizo kama vile kuzagaa kwa taka, mfumo mbovu wa maji taka, kudorora kwa makazi, mgogoro katika mpango wa uchukuzi, kutaja tu baadhi. Ni matatizo ambayo yamewakuna vichwa viongozi wa awali wa Nairobi. Yamkini ndio maana Rais Uhuru Kenyatta alifanya mabadiliko.
Your Excellency, in regard of lands and physical planning, you directed the streamlining of development controls and approvals of the county. We are now administering the control system for processing approvals and developments. Further, you directed we clear backlog of 4,400 development applications that had accumulated as backlog by the time NMS took over due to corruption cartels at City Hall. I'm happy to report to you, sir, that the 100% of the development applications for submitted have been approved.
Jiji la Nairobi ni kivutio cha wengi. Limesheheni watu kutoka pembe zote za Kenya, achia mbali kuwa makao makuu ya mashirika ya Umoja wa Mataifa. Lina miundo msingi ulioimarika, lakini msongamano mkubwa wa watu. Hivyo itahitaji ufanisi mkubwa wa mipango katika uongozi. Zigo hili lote liko mgongoni mwa Jenerali Mohamed Badi. Laban Shaban, KUTV.